Legal and Society ni fani ambayo imejikita katika kuchunguza, kuchambua kwa kina uhusiano kati ya sheria na jamii. Sheria na jamii. Kwa hiyo katika Legal and Society tutaangalia uhusiano kati ya sheria na jamii. Je, sheria ni nini? Sheria ni kanuni zilizotungwa na bunge la nchi husika. Kwa mfano bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ikikaa likitunga sheria. Sasa zile kanuni zinazotunga zile ndo sheria. Au mabunge mengine yote, bunge labda Kenya ikatunga sheria. Kama nakumbuka wananchi waliandamana Kenya kwa sababu ya sheria ile ya Finance Bill walikuwa hawataki ipitishwe. Kwa hiyo ile bunge ambayo ingepitisha ile sheria, maana yake ingekuwa enforce, maana yake ingetumika. Kwa sheria ni kanuni ambazo zilizotungwa na bunge ili kusimamia taratibu za nchi husika, ambazo hizi kanuni au hizi sheria lazima zifuatwe na watu wa nchi hiyo husika, na ambaye atakwenda kinyume na sheria atawajibika kwa kupewa adhabu. Pia sio maana hiyo tu ya sheria. Sheria pia ni kanuni ambazo zimetungwa na chombo kingine ukiachana na bunge. Yaani maana yake hizi ni kanuni ambazo bunge zinatoa mamlaka kwa vyombo vingine husika, kwa mfano halmashauri, kwa mfano taasisi mbalimbali, ili kutunga sheria kwa niaba ya bunge. Hii mara nyingi huwa inasaidia pale endapo unakuta labda tuseme wizara ya afya kule, wizara hiyo taasisi ya afya ndio inajua sana sana, inajua kwa kina kipi ambacho kinabidi kiwe sheria, kwa sababu wale ndio ma expert. Kwa hiyo bunge inatoa mamlaka kwa wao kutunga sheria, kanuni hizi ili ziweze kugavani masuala husika. Na pia hii inasaidia kuepukana na kutokuwa na ujuzi au uelewa wa kile kitu husika. Sawa, tuna wabunge wana uwezo wa kutunga sheria, lakini sio wenye uelewa wa ile jambo husika. Hizo ndo kanuni zingine ambazo bunge inatoa mamlaka kutunga. Sasa hapa kuna kanuni ambazo zinatolewa na bunge na pia kuna kanuni ambazo zinatungwa na mamlaka mengine ukiachana na bunge kama tulivyotaja hapo, ambazo ni kama hizo halmashauri au taasisi zingine au mashirika au makampuni. Pia sheria sio kanuni za aina hizo tu mbili, hapana. Pia ni kanuni pia ambazo zinaendesha taratibu za maisha ya waumini wa dini fulani ambazo zinasadikika zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Pia hiyo ni sheria. Kwa hiyo ndugu zangu wenyewe Wakristo, Waislamu na sio Waislamu tu, kwa sababu dini ziko nyingi. Kuna Wahindu pia, kuna Wayahudi pia, hiyo nayo ni dini. Pia kuna Wabuda kama mnawafahamu, pia nayo hiyo ni dini. Kwa zile nazo ni kanuni ambazo wananchi au waumini ambao wanahusika lazima wafuate. Kama wewe ni Muislamu lazima ufuate kanuni hizo. Kwa hiyo nazo ni sheria. Pia kingine sio hivyo tu vitatu, kuna kingine pia. Pia kanuni za kimila au tunaweza kusema sheria za kimila. Wewe Msukuma, Mmasai, Mnyamwezi, Mdigo, Mtanga, Mkilimanjaro, mna mila zenu zile. Sasa mila zenu zile ni lazima mzifuate kwa sababu ni sheria. Kwa mila ni sheria. Ndio. Kwa hiyo tunakuta hapa kwa maana hii ya sheria tunaona kwamba sheria sio kanuni tu zilizotungwa na bunge. Maana yake sheria ni kanuni ambazo zimetungwa Ni kusimamia sehemu husika, maana yake kusimamia jamii. Jamii ipi sasa? Nini maana ya jamii? Jamii kwa maana ya Kiswahili sanifu kutoka kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu ambayo imetungwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye taasisi ya Kiswahili, ambao wanasema jamii ni watu au kitovu kimoja. Jamii ni watu au kitovu. Jamii ni watu wa kitovu kimoja. Tunamaanisha sasa jamii ni watu wa kitovu kimoja. Tuna maana nini? Tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba kitovu tunamaanisha ni asili au chimbuko la watu fulani. Kwa ina maana chimbuko labda chimbuko la Masai, chimbuko la Wasukuma, chimbuko la Wazaramo, Pia asili za Wazaramo. Hiyo yani kutokana na asili fulani, hiyo ndio jamii. Jamii ya Wazaramo, jamii ya Wasukuma, hiyo ni. Sasa kuna jamii ya Watanzania, maana hiyo ni general ambayo tunaikuta wale makabila yote yanajumuishwa kwa pamoja na kuja kuipata Tanzania, makabila yote, maana yake tunapata jamii ya Watanzania ukiachana na jamii ya Wasukuma, jamii ya Wamasai, pia hata jamii ya Wakristo, maana yake ni jamii ya Kikristo. Na maana sasa tukija kwenye Tanzania, jamii ya Watanzania, na maana tunawajumuisha hao wote wahusika, tunajumuisha hao wote wahusika wa humu ambao wa kimila, wa kidini na pia wa kiserikali, wote tunajumuisha, tunapata jamii. Kwa hiyo tukifanya huo mjumuisho au mkusanyiko wa hao watu tunapata jamii moja. Sasa jamii moja itatokana na sehemu husika. Kila mtu anapaswa kufuata sheria, sababu kuna principle ya Kilatini ambayo inasema ignorantia juris non excusat. Excusat. Ignorantia juris non excusat. Hii ni kwa Kilatini. Sasa kwa Kimombo wengi wanasema, kwa Kiingereza wanasema ignorance of the law it does not an excusat, ambayo hiyo ni kwa Kiingereza au kwa Kimombo. Kwa Kiswahili tusema ni kutojua sheria haifanyi usamehewe. Ya kabisa, hii principle ina apply kwenye nchi zote na pia sana sana pia Tanzania ina apply kwa sababu inazungumzia kutojua sheria haiwezi kufanya wewe usamehewe. Kwa misingi ya Tanzania tunaongozwa sheria na sheria moja ya sheria kwa maana ambayo inatuongoza ni katiba. Kwa tunaongozwa kwa misingi ya katiba na sheria. Maana yake sasa kila mtu anapaswa kufuata sheria zilizowekwa. Kivipi sasa? Hii imelenga kuboresha usalama na utulivu wa jamii ili kuhakikisha kuwa watu wanashirikiana kufuata sheria na kuzuia makosa kutendeka kwa lengo la kujitetea kuwa nilikuwa sifahamu, nilikuwa sijui kama ni sheria. Hii ina umuhimu, hii principle ina umuhimu kwa sababu inazuia udanganyifu ambao mtu anaweza kuchelewesha au kuepusha majukumu yake ya kisheria kwa kudai kuwa nilikuwa na uelewa mdogo au na ufahamu mdogo au maarifa madogo kuhusiana na sheria. Mfano wa makosa ya kuchelewesha kufungua kesi, yani maana yake umepata tatizo, labda umedhulumiwa, sasa unabidi ukadai haki yako mahakamani, unabidi ukadai haki yako, ukadai haki yako. Sasa unashindwa kwenda kwa wakati, Labda inahitajika miaka, ili ufungue kesi inahitajika miaka 2 au 3. Ndani ya miaka 3 umeshafungua kesi. Sasa wewe unasubiri miaka 3 yote inapita muda wa kufungua. Sasa hiyo baadaye unakuja kujitetea kwamba nilikuwa sijui sheria. Hapana, sheria ipo kwa ajili ya kuwasamehe watu. Au pia wanafanya kosa lolote, aidha la jinai lolote lile, aidha la madai, alafu baadaye unajitetea kwamba nilikuwa sijui sheria. Sasa kutokujua sheria hauwezi kusamehewa. Kwa maana hiyo sasa, wewe mwanajamii unapaswa kufahamu sheria. Swali, tumeziangalia kanuni za kimila, pia za kidini, pia kanuni zinazotungwa na bunge ambazo hizo zinakuwa sheria. Pia unaweza kujiuliza, hii sana sana wanasheria wanajua maamuzi ya mahakama ambayo yanatoa sheria au kanuni mpya ambazo hazijatungwa na bunge au na sheria yoyote, au zimetungwa ila mahakama kuzibadilisha kanuni hizo au sheria hizo, kuzibatilisha kanuni au sheria hizo. Je, mahakama inapata mamlaka hayo kupitia au kutoka wapi? Tukutane kwenye comment hapo utuambie kwamba mahakama inapata mamlaka kutoka wapi. Kwa maana ya kawaida unaweza kusema mamlaka nayo inatunga sheria, mahakama nayo inatunga sheria. Kwa utatuambia kwenye comments hapo kuhusu mahakama inapata mamlaka kutoka wapi. Kwa hiyo sasa kwenye Legal Society tutajikita kwenye maeneo ya muhimu kama ifuatavyo. Moja ya muhimu la tutajikita kwenye kanuni ya sheria na jamii, tutagusa masuala ya muundo wa sheria katika jamii. Tutaangalia nguvu ya sheria katika jamii. Pia tutaangalia hii sheria ni sheria au sio sheria. Hii sheria inapaswa kufuatwa au haipaswi kufuatwa. Pia tutaangalia watu gani au jamii gani inapaswa kufuata sheria, kwa sababu sheria ziko za aina nyingi, ziko kwenye makundi mengi. Sababu ndio kwa mfano kama hiyo kwamba mila za Kimasai, zile ni sheria za Kimasai, kwa Masai wanaruhusiwa kufuata sheria zile. Na huku pia katika sheria hizi za kawaida pia tunaangalia sheria zipi unapaswa kufuata, sheria zipi unapaswa kufuata, au zipi zinakuhusu, zipi hazikuhusu. Pia kuangalia hii ni sheria au sio sheria. Inaweza kuwa sheria lakini sio sheria. Kivipi? Maana sheria lazima iprovide justice au just. When there is a unjust law, there is no law. Yeah. Kwa pia tutaangalia nguvu ya sheria katika jamii, ina nguvu gani? Hiyo sheria inapata mamlaka wapi? Tutaangalia nguvu ya sheria. Pia kitu kingine tutaangalia mwingiliano sasa moja kwa moja kati ya sheria na jamii. Kwa sababu tutaangalia sana sana ipi inabidi imfuate mwenzie, yaani jamii ifuate sheria au sheria ifuate jamii. Ndio tutajikita kuangalia uhusiano huo. Pia tutaangalia kwenye utungwaji wa sheria, ni nani na kwa nini, nani anatunga sheria au zinatungwa na akina nani na kwa nini zinatungwa, kwa dhumuni gani? Sababu huwezi tu ukatunga sheria kuwa na sababu. Kwa tutaangalia sheria ilitungwa kwa sababu gani pia. Kwa tutajikita sasa katika hizi sheria, maana zinagusa nyanja karibuni tatu, ambazo ni nyanja za kijamii yenyewe na pia kiuchumi na kisiasa. Kwa tutaangalia utungwaji wa sheria hizi zote za nyanja hizi tatu. Pia tutaangalia wajibu wa sheria katika jamii. Sheria ina wajibu gani? Sio wewe tu mwanajamii, wewe unaotazama muktadha huu. Je, Unajua kwamba sheria nayo ina wajibu au ni wewe tu unajua mimi ndo na wajibu? Hapana, mpaka sheria ina wajibu wake. Pia katika kuangalia wajibu wa sheria, tutaangalia katika kudhibiti tabia za na kuleta utulivu, pia kuleta mabadiliko chanya ya jamii. Huo ni moja ya wajibu tutaangalia pia katika sheria. Pia kitu kingine tutaangalia sheria, tutaangalia mtu binafsi na jamii, kwa sababu sheria sio kwamba ina apply kwa jamii tu. Kama tulivyozungumzia awali, jamii tumesema ni mkusanyiko wa watu. Kwa maana yake sio jamii tu, yaani na maana yake tunaanzia mtu mmoja na kuendelea jamii inavyokuwa. Kwa inaanzia na wewe mwenyewe unaofuatilia video hii na nyie mnaofuatilia video hii, ndio muktadha huu. Sheria inagusa kuanzia mtu mmoja na kuendelea. Kwa hivyo tutaangalia inagusaje mtu mmoja, inagusaje jamii husika, tutaangalia. Ila kwa kifupi, lengo ni kupata kujua na kutuwezesha katika kuchanganua, kuchambua kwa kina sheria ambayo moja kwa moja inahusika jamii, na pia sio tu kutambua kwamba ni mkusanyiko wa amri na adhabu au kutokujua sheria hawezi kufanya usamehewe. Hapana, basi inalenga muwanda mkubwa sana, kwa sababu ni sehemu muhimu ya mfumo wa maisha katika jamii, kwa sababu sheria pia ni chombo ambacho jambo kinaunda jamii, na pia moja kwa moja jamii yenyewe inaunda sheria. Kuelewa uhusiano huu wa sheria na jamii inajikita na inagusa jamii husika. Hapo tutakuta wanasheria, maana wanasheria lazima waelewe sheria na jamii, na pia wana sosiolojia, wana social media hawa inawagusa. Pia wanasiasa inagusa moja kwa moja, unafahamu sheria. Ndio maana unaona kitu ambacho kinaendelea nchini ni sheria. Mtu kavunja sheria anashtakiwa, mtu kavunja sheria anaondolewa, kama hajaondolewa lali anafuta sheria. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa sheria, sio mtu ambapo anafanya anaamua. Na katika ufahamu wa sheria tuna tofautiana, katika ufahamu wa sheria tunatofautiana. Mtu ana ufahamu mkubwa, mwingine saizi ya kati, mwingine mdogo. Kwa kuna huyu mtu ufahamu wake mdogo na umemuelewesha hajaelewa, unaweza ukatafuta nyanja nyingine au institute au taasisi nyingine ili iweze kusaidia kwenda na vitu ambavyo unavihitaji ili kupata haki yako. Pia kila raia ana wajibu wa kuelewa, kwa sababu moja kwa moja sheria zinagusa jamii, na ukitambua kuwa kama nilivyosema awali kwamba sheria ni msingi wa nchi, na sisi lazima tufuate katiba na sheria zetu. Sasa wewe mwananchi unaweza kuwa hapo kwa unajua tu kitu hiki, lakini hujui kama ni sheria. Mimi nafanya tu, hujui kama ni sheria, kumbe hiyo kitu ni sheria, kwa sababu sheria ni moja ambayo au ni chombo ambacho kinaleta mabadiliko chanya. Mwisho nipende kutoa kanusho au wazungu wanasema disclaimer. Maudhui haya moja kwa moja yametayarishwa kwa madhumuni ya kuelimika, kujifunza, kuchambua, kuchunguza masuala ya sheria na jamii na uhusiano wa sheria na jamii. Hayapaswi kutumika kama ushauri rasmi wa kisheria au tafsiri ya mwisho ya sheria.